Clatous Mwamba Chota Chama pamoja na Luis Miquissone nao vile vile wamesha recover, wamejiunga na kikosi na tuko nao hapa Arusha kwa ajili ya mchezo wetu wa kesho. Kiufupi ni kwamba tunakwenda katika mchezo huo tukiwa tumekamilika kwa asilimia zaidi ya 100. Mlinda mlango wetu Ali Salim ambaye alikuwa kwenye majukumu ya timu ya taifa ya Tanzania kule Saudi Arabia, naye vile vile amerejea, amejiunga na kikosi. Kwa hiyo tofauti na siku za nyuma ambapo tulikuwa tunakwenda kwenye mchezo tukiwa na idadi kubwa pungufu ya wachezaji, safari hii tunakwenda kuwakabili KMC kikosi chetu kikiwa kimekamilika kwa asilimia 100. Ni furaha kubwa ukamilifu huo kwa sababu ni mechi muhimu sana kwa Simba Sports Club. Ni mechi ambayo hautakiwi kumkosa hata mchezaji mmoja. Kwa hiyo kurejea kwa hawa watu, wamerejea katika wakati muhimu kweli kweli. Wamerejea katika muda ambao walikuwa wanahitajika kweli kweli. Na hii inatoa faraja na matumaini makubwa kwa wanasimba ya kwamba kesho kwa mapenzi yake Mwenyezi Mungu wanasimba watakwenda kufurahi Sheikh Amri Abeid.
Labda semaji, hawa KMC hawa matokeo yaliyopita dhidi yenu yasiwasaulishe wakaingia kichwa kichwa.
Yaliyopita yamepita. Hii ni mechi mpya kabisa, lakini matokeo yaliyopita vile vile yanatupa hasira sisi kufanya vizuri katika mchezo wa kesho. Sare ya bao 2-2 dhidi ya KMC si kitu ambacho wanasimba wanapenda kukisikia ama kukiona, na sisi tunaamini ya kwamba walibahatisha nduluti. Tunakwenda kucheza nao katika mchezo huu tukiwa tumejipanga pakubwa, lakini kama haitoshi, Simba ina mabadiliko makubwa hivi sasa. KMC hawajui moto wa Juma Mgunda, hawajui balaa la Ladack Chasambi, hawajui shughuli ya Fred Michael Funga Funga, hawajui mateso ambayo watayapata kutoka kwa Edwin Balua. Kwa hiyo wanakwenda kucheza na Simba mpya kwa upande wao, na ile sare ya bao 2-2 ambayo tulipata inatupa nguvu kubwa ya kupambana tuweze kufuta makosa ambayo tumefanya. Lakini hii ni mechi ambayo sisi Simba hatuna option nyingine zaidi ya kupata ushindi, tena ushindi mkubwa.
Unadhani hakuna cha kumzuia Simba kwa sababu anahitaji matokeo muhimu? KMC wameonekana wakisema kwamba wao wanaitaka nafasi ya 4, hivyo kufa kupona lazima hapa mfe.
Wakaitafutie sehemu nyingine hiyo nafasi ya 4, sio kwa Simba Sports Club. Sisi hatujawahi kuwa daraja la mtu kutimiza malengo yake. Sisi tunaitaka Champions League, tunaitaka Ligi ya Mabingwa Afrika, na tiketi yetu anayo yeye KMC. Kwa hiyo lazima tuingie katika mchezo huo kwenda kuonesha ukubwa wetu na kuchanua makucha yetu. Tunataka kwenda kupambana tuwezavyo. Yaani sioni namna yeyote ule KMC anaweza kumzuia mnyama ambaye anahitaji ligi ya mabingwa Afrika. KMC ni kama kibatari hivi, hata kiwake vipi lakini hakiwezi kuzuia upepo. Na Simba Sports Club kesho anakuwa kama upepo. Hakuna namna yeyote kibatari kinaweza kikazuia kasi ya upepo ambao ni Simba Sports Club. Sisi tunataka kwenda ligi ya mabingwa Afrika, na yeyote ambaye yuko mbele yetu hivi sasa ni halali yetu, tutamfanya vibaya insha Allah.
Arusha inasifika sana kwa utalii. Bila shaka utalii mwingine ambao wana Arusha wanakwenda kuutazama ni kesho, ni burudani safi ya boli inavyotembea.
Wanarusha tumewaletea burudani ya kiwango cha hali ya juu sana. Kwa nyakati hizi kuiona Simba ikicheza ni moja kati ya bahati kubwa kwelikweli ambayo si kila binadamu anaweza akaipata. Wanaarusha wameipata bahati hiyo ya kuiona Simba hii ikicheza mbele ya macho yao katika uwanja wao wa Sheikh Amri Abeid. Watafurahi. Simba imeimarika pakubwa. Simba imeongezeka vitu vingi vya kuvutia na kufurahisha, lakini Simba imekwiva kiufundi na wachezaji wanataka kuipeleka Simba yao katika ligi ya mabingwa Afrika. Kwa hiyo wanaarusha kwa ujumla na kanda ya kaskazini kwa ujumla wake, kesho wanakwenda kuiona Simba mpya, Simba ya kitofauti kabisa.
Simba ya kitofauti kabisa. Kwa mapokezi haya toka mlipofika hapa, mmekuwa na mkutano na baadhi ya wana Simba, lakini hilo ulikuwepo kule na umepewa zawadi. Hiki kwako semaji unalichukuliaje?
Arusha ni moja kati ya ngome zetu muhimu ambazo sisi huwa tunajidai nazo. Mambo yetu yakiwa magumu mahala popote tunasema wacha twende Arusha, yani twende nyumbani, twende tukapate relief. Kwa hiyo tumekuja nyumbani kwa wana Arusha, sehemu ambayo tunaamini tunapendwa mapenzi ya dhati na wana Arusha. Leo hii ukiangalia ni siku ya mazoezi, lakini kama sio busara ya kuwaruhusu mashabiki waingie, basi geti la Sheikh Amri Abeid lilikuwa linavunjwa.
Na magorofa yote yanayozunguka uwanja wa Sheikh Amri Abeid yalikuwa yamejaa mashabiki wa Simba wakitazama mazoezi. Kwa hiyo tukasema wacha tuwaruhusu waingie, na wameingia na wamefurahia Simba yao. Sasa hayo ni mazoezi tu. Kesho kwenye mechi ndio itakuwa balaa kubwa zaidi. Na hii inaonyesha ni kwa namna gani watu wana shauku kubwa, watu wana mapenzi makubwa na timu yao. Na Simba Arusha ni nyumbani pasipokuwa na kificho cha aina yeyote. Na ndio maana tukasema wacha tupeleke mechi Arusha, wacha twende nyumbani, twende tukamfanye mtu vibaya.
Anakwenda kufanywa vibaya KMC. Maneno yamekuwa mengi semaji. Baada ya leo Chama kuonekana, bila shaka wana Simba wanaendelea kufurahi sasa.
Wanaendelea kufurahi.
Wanaendelea kufurahi.
Yeah.
Labda unawaeleza nini mashabiki wa Simba kuelekea kwenye mchezo wa kesho? Huko mitaani kuna watu kama wanawakatisha tamaa, wanasema ngoma lazima iwe ngumu.
Ya ngoma ngumu kweli. KMC sio timu ya kitoto toto, lazima moto wake. Lakini ili kuuzima huo moto lazima sisi tuwe moto zaidi ya KMC. Kwa lazima tupambane kwa ila yote kuhakikisha kwamba tunapata matokeo mazuri. Na tunaamini tutapata matokeo mazuri kwa aina ya maandalizi ambayo tumeyafanya. Hatuna mashaka hata kidogo ya kwamba tutafanikiwa katika mchezo huo na kila kitu kwa upande wetu kinakwenda vizuri. Mimi niwaombe wana Arusha na niwatake wana Arusha na mashabiki wote wa Simba kanda hii ya kaskazini ya kwamba hii mechi wao ndio wenye kuamua Simba ifanye kitu gani. Yaani wao kwa ukubwa wao, wao kwa wingi wao ndio watakaoamua Simba ashinde kwa namna gani katika mchezo kesho. Nitumie nafasi hii kuwaalika, kuwaomba na kuwaita mashabiki wetu kesho waje kwa wingi uwanjani. Kila shabiki wa Simba anunue tiketi yake kesho, aje Sheikh Amri Abeid kuipeleka Simba yake ligi ya mabingwa Afrika.
Una kumbukumbu nzuri katika uwanja huu, mara ya mwisho mnacheza hapa. Matumaini ya kumbukizi ya mtu kupigwa nyingi kama mara ya mwisho ilivyokuwa, unaiona kesho?
Mara mwisho tulimfunga Coast mabao 7 hapa katika uwanja huu huu saa 10 kamili fulani hivi ya Novemba 20 mwaka 2020. Tukamfunga Coast mabao 7-0. Kumbukumbu ile inatufurahisha na tunataka kutembea ndani ya kumbukumbu ile. Haitakuwa rahisi, lakini we have to fight. Tutapigana kuhakikisha kwamba tunaondoka hapa Sheikh Amri Abeid tukiacha historia kubwa na ya kutisha kwa wapinzani.
Mechi za lala salama, semaji, wanasimba watarajie mazuri.
Wanasimba wategemea mazuri na tayari wameshaanza kuyaona mazuri, na kesho inshallah watapata mazuri zaidi kutoka Simba yao.
KMC wao wanasema wanaungana na wadudu kumtafuna mnyama ambaye atakufa.
Wadudu ni mashabiki wa Simba na kesho tutakuwa nao hapa, na leo tulikuwa nao katika hamasa zetu katika tawi la Sanawari. Hakuna mdudu ambaye sio Simba, huyo atakuwa sijui nani, lakini mdudu halisi wa Chuga ni mshabiki wa Simba Sports Club. Na leo tulikuwa nao kwenye harakati zetu mbalimbali za kuchagiza kuelekea katika mchezo wetu wa kesho. Kwa hiyo wadudu na mnyama kesho kwa pamoja wanaunganisha nguvu ya kumtafuna KMC.